Habari zilizotufikia hivi karibuni, mchezaji wa klabu ya Yanga ya hapa Tanzania Saido Ntibanzonkiza, taarifa zinadai kwamba anahitaji kuondoka kwenye klabu hiyo ya Yanga. Wakati mkataba wake ukielekea ukingoni, nyota wa klabu ya Yanga Mburundi Said Ntibanzonkiza Saido amezuiwa kuondoka na mabosi wa timu hiyo na kumtaka wakae chini kujadili kuongezewa mkataba wa kuendelea kukitumia klabu hiko. Saido Ntibanzonkiza ambaye mkataba wake unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu amekuwa na kiwango kizuri msimu huu ambapo tayari amefunga mabao matatu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mtu wa karibu na nyota huyo, fundi wa mipira iliyokufa ikiwemo faulo na penalty, aliambia Sports Update ya Ink Media Ntibanzonkiza anamaliza mkataba na klabu ya Yanga mwishoni mwa msimu huu na mpaka sasa hajasaini mkataba mpya na klabu hiyo ya Yanga. Viongozi wa klabu ya Yanga waliposikia tetesi za kwamba Ntibanzonkiza huenda akaondoka kwenye klabu ya Yanga na kuto kuendelea kuitumikia klabu hiyo, basi uongozi wa klabu ya Yanga ndipo walipomwita mchezaji huyo Ntibanzonkiza baada ya kukaa naye chini kumweleza kwamba hizo habari za wewe kuondoka kwenye klabu ya Yanga acha kabisa, zifute hizo habari za wewe kuondoka, kwani mkataba wako utajazwa siku za hivi karibuni. Ntibanzonkiza anatarajia kuondoka baada ya msimu huu kumalizika. Dirisha la usajili, kama unavyofahamu, dirisha dogo la usajili likiendelea likilindima katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ntibanzonkiza anatarajia kuondoka katika visiwa vya Uarabuni, kwani mpaka hivi sasa klabu inayomhitaji imeshaweka ada nzuri, fungu nono la fedha kuondoka kwenye klabu hiyo ya Yanga ya hapa Tanzania. Uongozi wa klabu ya Yanga unadai kwamba Ntibanzonkiza hawezi kumruhusu kwenda katika klabu nyingine, kwani bado wana mpango naye na wanahitaji kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Lakini inavyoonekana mchezaji Ntibanzonkiza huenda akasalia kwenye kikosi cha Yanga, lakini furaha yake bado haipo kwenye klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo tungoje na tusubiri kwamba Ntibanzonkiza huenda akasalia kwenye kikosi cha Yanga au labda Yanga tu wanajinasibu kwamba Ntibanzonkiza huenda wakampa mkataba mpya ili kuendelea kukitumikia klabu hiyo. Lakini uongozi wa klabu hiyo ya Yanga mpaka hivi sasa, baadhi ya wachezaji ambao walioweza kuwasajili kuitumikia klabu hiyo ya Yanga, Dennis Nkane ambaye mchezaji huyu akitokea kwenye klabu ya Biashara United, bila kumsahau mchezaji ambaye aliyetokea katika klabu ya Azam Football Club Salum Abubakar Sure Boy. Hawa wachezaji wawili mpaka hivi sasa tayari wameshasajiliwa na klabu hiyo ya Yanga. Lakini mpaka hivi sasa klabu ya Yanga na uongozi wake kiujumla wanamfuatilia golikipa wa Mtibwa Sugar ya pale mkoani Morogoro Manungu. Wanahitaji huduma ya golikipa huyo Msheri kuelekea katika klabu hiyo ya Yanga. Lakini mpaka hivi sasa bado golikipa huyu wa Mtibwa Sugar bado hajaonekana kwamba huenda akatoka kwenye klabu hiyo ya Mtibwa na kuelekea katika klabu ya Yanga. Endapo Ntibanzonkiza akiacha klabu ya Yanga na kuelekea katika visiwa vya Uarabuni, basi Yanga huenda wakaingia sokoni tena kuangalia mbadala wa Ntibanzonkiza. Hili kuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Tunapatikana kupitia kwa upande wa YouTube. Hii ilikuwa ni Sports Update ya Ink Media.